Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa. TEAM ZARI pia na wenyewe bwana wameweza kufunguka ya kwao mazito baada ya kumuona mtoto wa Kajala pamoja na Kajala mwenyewe, yani Paula pamoja na Kajala wamekamatwa kuelekea kituo cha polisi.
Yep. Yep. Kweli.
So kama watu ambao pia tulikuwa tunaona kila siku TEAM ZARI walikuwa wanazungumzia hawa watu, so na hili pia wameona lisipite.
Okay. Kweli.
Wameamua lisipite na wameamua kuandika, ameandika by the way The Nation ndo kaandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram ambao unasema kwamba from Debenga to Central.
Yep. To Central.
Wapi Debenga ndo wapi?
Maanake Dubai. Kwa wametoka Dubai wakafikia Central. Lakini tunaambiwa kwamba tusimwombee matatizo mwenzetu.
Yeah.
Kwa sababu wote Watanzania wana hulka ya ukarimu, wana mioyo mizuri, mioyo safi.
Moyo safi.
Kwa hiyo ni vibaya sana endapo utashabikia mwenzako kuona yuko kwenye matatizo.
Kweli.
Kwa hiyo huo unakuwa sio ungwana, Na sio Tanzania.
Sio ungwana na sio Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba Paula angewasha taa mambo yasingefika huko. Ila watu hao ni wajinga, eti Paula angewasha taa.
Mambo yasingefika huko.
Kasa kwamba kama hata mchezo angefunga chui kama kidume. Anasema kwamba kama hata mchezo angemfunga chui kama kidume, ana maana gani?
Sielewa hata.
Kama hata mchezo angemfunga chui kama kidume, sijaelewa. Kwa sababu kwamba ila alichokifanya huyo baba wa kambo si ungwana. Kumtaka mtoto wa mpenzi wako si ungwana hata kidogo, ni uchafu uliopitiliza.
Baba wa kambo.
Baba wa kambo.
Huyo ni Konde Boy mjeshi, mdogo wake na Awilo Longomba.
Huyo sasa kwamba evidence iko wapi? Kwamba evidence iko kwenye zile chati za kwamba kwenye zile chati ambazo Rayvanny aliweza kuzitoa. Ni haki kabisa huyo baba alimtaka mtoto wake. Kwa sababu kwamba tena wastoke hawa wajinga kabisa, mama na mwana wote ni hovyo. Kwa sababu kwamba mambo yaliisha yamerudi tena. Anasema haya mambo sasa hivi anaenda pabaya. Kwa sababu kwamba ametoka kwenye ndege tu wakapanda karandinga. Hii life jamani, gari ya juu na gari ya chini.
Kwa maana yake haja na ya chini, maana yake mshoto kwenye ndege tu pa kaandika na spin pa
Kwamba gari ya juu karandinga ndo hili.
gari ya polisi.
Ndo ataka karandinga.
Sikia kalandinga imemchukua ujue gari ya polisi.
Hiyo karandinga ni Kiswahili maana au?
Yaani hiyo ni msemo ya kijeshi. Utatembea kwenye kalandinga sasa hivi. Kalandinga ni gari ya polisi.
Kwa hiyo wametoka kwenye ndege tu nte.
Ukaingia kwenye kalandinga.
Kwa sababu kwamba watakoma kila jambo kulifikisha Instagram. Haya ndio madhara yake. Kwa sababu kwamba Konde anakaa kimya kama hajui yani, alafu mambo yanaendelea.
Kwamba Mwijaku akwambia hautamuona, ila hautamuona anasumbuka kwenda polisi, lakini kesi zitaendelea kufuatiliwa kama kawaida. Kwa hiyo wanaofuatia ni wanani? Ni watu wake na Harmonize.
Umegasa kwamba mimi nataka wafungwe ili waache ujinga. Jamani, ukimwambia mwenzako mabaya atakukuta.
Jamani, unamwambia mwenzako mabaya. Unajua kule sio kuzuri. Kule sio kuzuri aisee. Yaani mtu ogopa sana mtu kwamba yuko gerezani. Sikia tu kwamba yuko gerezani, afu na yupo uraiani. Yaani kule maisha ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mtu sasa hata asijue hata ni saa ngapi sasa hivi.
Sawa, unaenda kupata mafunzo na nini, haufi. Ila sasa ni shida.
Yeah.
Ni shida.
Hapa wanaambia hapa ni mafunzoni, so usiogope kufungwa.
Sio ya kuombea.
Wimbo gani huo?
Hapa ni mafunzoni, so usiogope kufunzwa.
Okay, nikajua usiogope kufungwa.
Hiyo ni madii.
Madii wimbo wa Spark. Na Tundamani.
Na Tundamani.
Okay, kitambo sana.
Tambo sana.
Hatari sana.
Kwa gerezani hatari hapo.
Ila sio kumwambia mwenzako kwamba eti naomba wafungwe.
Huyo sasa kwamba yani Kajala anasahau yaliyomkuta kipindi kile na mume wake wa mwanzo. Laana bado inatembea kwa mwanae pia. Kwa sababu kwamba anasema tupo hapa na Insta, ndio kwamba tupo hapa na Insta hapo. Maandika vibaya sana hata huku nikiendelea tu sitaelewa. Kwa sababu kwamba Konde Boy ni mjinga kwa kweli. Anasema ameamua kumpeleka Kajala mahakamani na mwanae, sio kitu cha ungwana aisee. Anapataje ujasiri huo? Kwanza wakati yeye ndo alianza kumtongoza mwanae. Huyu mwingine anasema kwamba hoho basi Kwamba basi wakatumikie ujinga wao. Haya mambo ya kutafuta umaarufu da umewaponza leo. Mwingine anasema kwamba lazima awafunze kwa sababu walikuwa bado hawajafunzwa. Kwa sababu kwamba sheria ni msumeno bwana, inakata huku na kule, Kwa maana yake imekata kwa kina Rayvanny, Imerudia na kina Kajala.
mbele na nyuma. imekula na huku pembeni. Sasa lakini bado hii kesi inaonekana bado kama Harmonize hata amua kuipotezea mawakili zake akawa serious, hii bado ni nzito sana. Hii itakuwa ni nzito sana. Yaani cha msingi hapo mmoja wapo atumie ungwana ambaye anashtaki hasa. Unaona, kwa sababu sio kwamba wao wanashtakiwa na serikali, si Jamhuri ya Muungano, hapana. Hawa wanashtakiwa na mtu ambaye ni Harmonize kapeleka malalamiko. Wangekuwa wanashtakiwa na jamhuri ingekuwa fresh kwamba wenyewe serikali ndio imeingilia kati kulingana na vitu ambavyo wameviona, wanaamua kuwashtaki. Hapo tungesema basi hatuna namna. Lakini Harmonize kama ndio amewapeleka polisi, inabidi awe na moyo wa kusema basi awasamee yaishe.
Kwamba hata kwa hii tu tashtiti wameshajifunza.
Walikofikia hapa mpaka nini, kwamba mimi washana kwamba mimi sio mnyonge. Kwa kwamba mimi nikiamua kitu lazima kiwe. Kwa hiyo hapa namba tu kesi ifutwe, wasamehe.
Ya, kama ni heshima tayari ameshapewa.
Ya, watu sema Harmonize kumbe anaga mchezo. Kwa watu wanaomtania tania atakuwa wawe makini sana. Wawe makini kwa sababu mwamba anaonekana hana utani wowote.
Tayari. Umeingia sasa kwamba Rayvanny kayasababisha haya yote. Anasema kwamba na alikanywa kabisa, ikawa sikio lake kwamba ikawa ni sikio la kufa, alisikii dawa. Rayvanny hajajua kupigana na Harmonize bado sana. Muulize babako Diamond kashindwa sembuse wewe kinyangarika.
Yes, Diamond
Hapo watu wengi wanamwambia kiva Rayvanny, babako kashindwa.
Rayvanny kashindwa.
Ndio wewe.
Yaani maana yake nini? Kashindwa, anakuwa ameshindwa katika engo ipi? Kujibizana au inakuwa nini? Kwa sababu Harmonize yeye kuona anamwandikia kitu kibaya Diamond mpaka Diamond mind aje ajibu naye vibaya.
Labda.
Unaona tu mambo fresh tu, Harmonize anaandikaga tu caption tofauti na ile ambayo anaandikaga anamsifia kwamba nakupenda sana blaza, si nini nini, vitu kama vile. Hajui hata kupambania kitu chochote kibaya. Lakini watu au kwenye muziki, yani anapotoa ngoma Diamond naye nataka atoe ngoma naye za majibizano.
Kwenda.
Hawana beef kivile, lakini watu ndo mashabiki wanapenda kuyakuza mambo.
Sasa kwamba yani bora ikiwezekana waende jela ya wanaume. Jamani, mwingine akaja akasema kwamba sukuma ndani hao.
Wote.
Huyu ndio sio wapi?
Alikuwa ni region commission.
Tabora.
Nani? RC.
RC. Wa Tabora?
Yeah.
Okay.
Mstaafu.
Mstaafu.
Kwamba sukuma ndani.
Sukuma ndani.
Okay, lakini mimi naamini ataisha na atatoka muda sio mrefu tutaweza kuona tena wako laiani. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukasema kwamba hivi vitu vya permanent hapana, vitaisha, vitafikia kikomo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.